Inatu kwa nini?
Ina let down.
Kama kuna kazi watu 100 tuingie watu 100.
Ingie yote yeah, tufanye kazi.
Na watu wengine hata kama yani hivi
Au unaogopa labda sometimes unaweza ukaenda pale afu ukaona muonekano fulani nini, watu kwa wanaangalia huyu bwana huyu, huyu akiingia humu hapana, humu
sio kweli. Hiyo sio
Hamna.
watatupiga.
Yaani kwanza wabongo design ninavyoelewa mimi, yani mpaka mimi nilipopambania kuhusu passport yangu, mimi nilipitia katika viwanda, lakini mpaka uwe na chochote kitu tangulia.
Eh. Yeah. Ah, toa kitu upate kitu.
Upate kazi. Yaani toa kitu upate kitu. Yaani hapo wenyewe ukapata 50,000 lakini ukashangani kwa weekend ukaingia hata mara tatu.
Okay.
Sasa mimi naona hizo changamoto bwana, maisha mimi siyawezi.
sio maisha.
Yaani bwana nijue tunaenda sehemu najitupa huku, sina mama sina baba, yaani nakutana tu na washikaji tu masela huko na wabongo wengine tunajimix.
Na ikitokea labda changamoto huko umeenda afu imetokea changamoto, kwa mfano tuseme tu hiyo mliko kwa mnaenda nyie South Africa, imetokea changamoto labda au ndio chochote kitakachokuja mbele yenu nyie mtahandle kulingana na situation.
Msafiri kafiri, msafiri kafiri. Kwa hiyo lolote ile inabidi ulikubaliane nao.
Msafiri kafiri, okay.
Kama ukirudi nyuma hata katika maandiko yani ndio hivyo tu, nabii wanasemaga kubariki kwao. Kwa mimi naishi na misingi hiyo.
Okay.
Ya naweza nikaa hapa Bongo ndio hivyo, fitina nyingi. Lakini nikaenda kuishi na watu tofauti huko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kweli mambo yangu yakaniendea ile fresh.
Yakanyoka. Hao washikaji ambao wako South Africa mna asili, yani uhakika 100% kwamba maisha yao yako vizuri?
Kama kuna jamaa mmoja kumuita Chimwaga Mwaga, mshikaji wetu anakaa bondeni tu hapa.
Tunaona wanaishi.
Jamaa kwa kweli bwana, kwa maisha South Africa kwa wale washikaji wote, yani peke yake kidogo maisha yake yako fresh, hata huku Bongo huko ana sister yake anamtumia hela nini, ya ana eneo Chanika hapo na anajenga fresh.
Oh. Ah.
Yani akili tu katika maisha. Ila japo
Kwa kule anafanya kazi, anafanya harakati zake, lakini nyumbani huku
Fanya kazi
nyumbani anatuma anarekebisha huku na sister yake anamuinulia mjengo mdogo mdogo.
anarekebisha mazingira. Ah, okay.
Kwa hata mimi mwenyewe yani wananipa hamasa fulani.
Ukiangalia hiyo unaona ila haujui anafanya nini.
Ya sijui yani kule anachokifanyia ni nini, lakini yeye waga mara nyingi kiwasiliana naye anasema usingoje kuambiwa, njoo jionee.
Njoo jionee huku huku. Ukikuta watu unafanya si biashara gani sijui
pita
Ya
wewe, utajua huko huko.
nayo, pita nayo.
Unapita nayo.
yani kauli yake mbio ambaye pesa inatafutwa kwa kila njia.
Fanya.
Yeah?
Pesa natafuta kwa kila njia.
Yaani ana kauli zake waga nikiwasiliana naye ile WhatsApp nini ile video call, ya mwanangu bwana sana leo ni gani? Yaani design ya huku mwanangu nisiweze nikakwambia, lakini wewe njoo ujionee.
Sawa sawa. Njoo jionee. Wow.
Na pesa inatafutwa.
Jepesi natafuta.
Yaani na pesa inatafutwa kwa hali na mali, mradi mtu aipate pesa.
Ah, okay. Sawa sawa.
Sasa hapo mimi ndo sijaelewa sasa, labda yeye design yake labda anapigaje ni mapigo yake kupata hizo pesa paka inamkimu mazingira kutuma hela Bongo, kuna paka kununua uwanja kujenga, yani hivyo yani.
Anajua mwenye mapigo yake anapigaje huko. Mpaka watu wanajenga nini wanafanyaje? Ah, kweli. Okay.
Kwa uwezekano wa kwenda kule na kutokufanya maisha upo. Sasa tuchague njia kwa sababu pesa bwana haina gharama.
Sawa sawa.
Ile kikubwa tu dhulma.
Kwamba utapatia sehemu fulani.
Waislamu tunaiogopa.
Ya.
Ah, dhuluma eh.
Dhulumu mtu.
Kwa mfano, umeenda mmetoka mmefanikiwa kufika South Africa. Alafu ukakutana na washikaji na huku mmeshaona kwamba wanatuma hela nini kila kitu fresh, alafu ukakutana na labda issue wanazozifanya ni illegal.
Kuliko issue.
Yeah. Inakuwaje hapo? Au ndio akili kumkichwa?
Kaka, kuna watu wengine bwana, mimi naongea vitu fact vizuri kweli. Kuna mwingine shehe nini anaswali raka tano nini, unamuona yani kabisa kimuonekano ni mtu wa Mungu. Lakini harakati anazozifanya hata sometimes Mungu hapendi.
Yeye mwenyewe anajua yeye na Mungu wake, ila machoni pa watu
Yeye anajua na Mungu wake. Inaonekana mwema.
Mwema.
ana swali nini fresh, kanzu kubwa nini.
Umeona? Kwa hiyo ya Mungu yeye bwana, mimi ninachoamini Mungu yeye anaangalia unatafuta kwa njia gani ambayo kwake yeye haina maumivu, yani umkosei Mungu.
Halali.
Halali. Kwa hiyo lolote linaweza likafanyika.
Ikafanyika. Ili mradi mkono uende kinywani.
Mradi mkono.
Tumezoea kusikia kuna scenario nyingi South Africa, wabongo wengi au tuseme sijui hizi nchi za jangwa la Sahara huku kusini kusini huku mwa jangwa la Sahara wanaenda kule vijana, lakini mara nyingi sana vitu ambavyo kazi wanazozifanya zinazoingizia kipato unakuta zinakuwa si halali sana. Wengine wanauza madawa, wengine wanakuwa wanatumia bunduki, mambo ya robbery sijui nini, yani hivyo mambo mengi mengi sana, na wengine wanapoteza maisha kama wabongo. Kuna watu nishafanya nao vipindi kwenye historia zao wanazungumzia vitu vingi sana kuhusiana na South Africa. That's why na katiza zangu hapa nilivyoona vile nikasema hawa washikaji hawa wanaongea hivi, basi ngoja na mimi nipate kujua.
Wana experience gani na huko wanakotaka kwenda, au walishai kwenda wakarudi afu wanataka kwenda tena. That's why nikawa nimewaomba tukae chini kidogo tuzungumzie hiyo, kwa sababu lengo ni kuelimisha jamii, ushaelewa, hususan sisi vijana kwamba jamani, sometimes unaweza kusema maisha ni popote, iwe Bongo it's okay, iwe sijui Kenya, Uganda, South Africa, lakini je, katika hizo sehemu ambazo tunakwenda kwa misingi ipi? Yani kwamba tunaenda tu ndo kama hivyo, kwamba kuna watu sasa wanaenda wanafunga mikanda, anapanda pipa nini, ndege fresh, anajua anaenda kufanya nini, ushaelewa. Lakini kuna wengine wanaenda hawajui wanaenda kufanya nini, na hao wengi wao wakifika kule sasa ndio chochote wanachokikuta fresh tu wao wanafanya, umeona. Na wakiangalia watu wa wenyeji wao kule tayari wana mazingira fulani, ukiangalia mtu ana maisha mazuri, umeona, afu anaambia mimi ndo nafanya hiki.
Wanakabiliana nayo.
Kwa hiyo bro, na wewe hasa unajikuta kashafika South Africa, kashafika nchi ya watu, afu ndo mwenyeji wake, kwa unajikuta na yeye anafanyaje, anaingia kwenye ile, umeona, kwenye ule mkumbo.
Anajiingiza humo humo ya.
Mwisho wa siku anaharibikiwa, labda anapigwa risasi, chomwa kisu au anakamatwa, kwa sababu wengi sana wako jela. Wabongo wengi wako jela, wabongo wengi wamepoteza maisha kule, umeona. Na ukiangalia umri wao ni umri wetu sisi tu vijana yani, umeona. That's why nikasema ngoja kwanza, na ndio dhumuni la kipindi chetu by the way, tuongee kidogo kudiscuss angalau tuone na nyie mnawaza nini au mna experience gani kulingana na hiyo scenario.
Watu ni matatu.
Okay, sawa. Vizuri. So kwa hiyo kwa sasa hivi ndio mko njiani au mnajipanga kwa ajili ya
Yaani mwaka huu hauwezi kupinduka.
mwaka huu 2025?
Mwaka huu 2025 haupinduki. Yaani kama maji lazima yamezwe. Yaani maji lazima yamezwe.
Mimi jamangu huyu nilokota naye kuni mwanzo ndo tutaenda kuwasha wote moto.
Yeah.
Au sio?
Ya.
Kweli. Mwanzo mliokota kuni wote.
Yaani pamoja na kuachana.
Kwa hiyo lazima
Tulokota wote kuni.
Lazima wote tuwashe moto.
ya, second round mnaenda kuwasha moto.
Yeah.
Mwisho wa siku tumewasha moto katu tumeuzima wajanja hivyo.
Yaani sasa hivi tushajua tunafanya nini.
Tumerudi.
Hata kama hatukwami.
Tunashapata akili ya kujiongeza.
Hatukwami.
Mtapita kwa yule mzee?
Ah, no. Sasa hivi unajua sasa hivi tukitoka sasa hivi kibosi, tunaondoka kibosi yani moja kwa moja.
Hizo hivi.
Tunachukua ndinga hapo na leo zipo za direct mpaka South
Yeah. Direct.
Moja kwa moja.
Okay.
Airport moja kwa moja.
Kwa kama mnajitafuta nauli kabisa, yani kwamba tushuki sehemu fulani wala kuunga unga.
Umeona? Yaani hapa mpaka sasa hivi nauli ipo.
Okay.
Nauli ipo. Ila tu kuna mambo fulani yatakaa sawa, ndio maana nikasema kwamba mwaka huu upinduki.
Mwaka huu pinduki.
Kuna vitu tunaviweka sawa vya kifamilia, vingine mwanangu anaweka sawa mpaka familia na mimi mwanangu wa familia, maana tuna familia.
Haupinduki
Hapo sasa tuangalia tunatoka mwezi gani, lakini huu mwaka tunaenda kupambana.
unalitani.
Na kuna tuingii kinyonge, tunaingia tuna pasenti yetu kidogo ambayo tunaweza tukaanzisha kitu chetu chochote.
Hata biashara yoyote mkafanya.
Hata biashara kidogo dogo, hata tukuuza maepo nini, yeah.
That's nice, yeah. Yo, good idea. Kuliko kwenda pale ndo huna kitu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kaambiwa bwana chukua bunduki bwana, tuingie.
Umeona? Umeona?
Jioni tuna tukio sisi.
Yeah.
Alafu unakuta ndo kwanza mgeni, alafu kwenye tukio hilo ndo unaishia hapo hapo.
Naishia hapo hapo. Wengi tu
Kwani familia inajua lakini huko? Yaani kwamba wazazi labda ndugu kwamba nyinyi mliendaga au mna mpango wa kwenda, inafahamu?
familia.
Kama mimi mamangu bwana, mtu mmoja kwanza waga ananipaga sana moyo. Ndio mwanangu, wewe mwanaume, maisha popote.
Popote pale pambana.
Pambane tusema tunapoenda uishi tu kwa maisha fulani vizuri, yani usiwe mtu wa masumbuko na watu kuwasumbua labda matukio.
Ah, tamaa tamaa nini?
Ya, kwa hiyo mimi na hicho kitu ndo naamini nitaishi hivyo, yani kama bi mkubwa jinsi alivyoniambia.
Okay.
Yani sio mtu wa kuwa makundi fulani washikaji labda. Kwa maana hali halisi niko hivi, yani mimi sitaki nifike South Africa, yani kafika katika mageto yani washikaji.
Ah, hutaki kukaa kwenye mageto mageng gang nini?
Ya, sitaki kwenye mageti. Maana kwenye mageto ndo waga kuna vishawishi kama hivyo.
Hiyo ilikuwa mwanzo wakati tunataka kwenda safari ya kwanza
Ile safari ya kwanza mlikuwa mnataka kufikia magetoni.
Getoni. Ila sasa hivi this time lazima ndio maana tumekwambia tutaenda vizuri.
Ila this time around mnajipanga.
Yeah.
Yaani mazingira connection nzima yani ya kule tunayo, tunawasiliana na washikaji, yani labda ile room shilingi ngapi
Panga tuke mambo sasa tunaona.
Ah, yeah.
nini, kwa na mwanangu tumejitia, yani tushajizatiti yani.
Kwa hela ya kule mnajua mpate shilingi ngapi huku mka
Ile tukifika tuna sisi tuchukue geto chetu yani mimi na mwanangu
room yenu nini?
Yeah.
yani. Alafu design sisi tutajimix huko katika mitaa ile wanapokaa wao na sisi ndo tunapofika, watupe michongo na kwenda vipi.
Okay.
Amani.
Amani yani, si unajua bwana mwenyeji aliyekutangulia ndo mjuaji.
Ndio tutakuwa na kipato chetu kidogo.
Yeah, sure.
Sababu sisi tuliishia njiani. Japo kama tungekuwa tumefika tungekuwa tunajua mengi zaidi.
Ya.
Tujifunza ni madogo. Yaani katika swala la kisafiri, yani tumeshajua katika kusafiri kumbe kuna 1 2 3 4 5.
Tatu.
So next time Ndio maana nikasema tunaondoka kibosi zaidi.
Kibosi zaidi.
Hakuna mtu anaweza kutudanganya na kutuambia chochote.
Ya mashallah.
Sisi leo tu moja tunaondoka na huko ndo tutakafika na kule.
Okay.
Release wa release.
Nakubali. Safi sana. Kwa hiyo kwa maskani hii watu wanatoka sana wanaenda kule.
Ashatoka sana hapa shikaji.
Kuna ambao wamesharudi wapo
Walorudi wapo madogo janja hivi.
ambao wako wako hapa hapa.
Ya.
Na wana mpango wa kuondoka tena.
Yaani hao kwa mazingira yao wenyewe waliingia kwa pupa. Lakini katika mazingira yao tukikaa hivi kimaskani watu pastori nini, mablaza bwana si wenyewe hapa tulikurupuka, afu mwisho wa siku tunakutana na mablaza wanaenda kutupambanisha na washikaji wengine.
Mageng gang yale.
Unaona magengeng mengi wanajikuta wenyewe wakwenda na chochote kusema hata msingi labda akafanya kitu chochote kile kamuingizia kipato.
Kakurupuka tu.
Walikuwa wanatumwa sana. Afu wale maisha yao yaani unaweza ukatumwa tukaambia bwana nenda mahali fulani, labda nenda Jozi, labda nenda Cape Town, nenda wapi.
Ah, unaweza kutumwa hata vitu ambavyo sivyo.
Kwa unaenda kubebesha mizigo. Yaani kama kuna udogo mmoja huyo anasema alikutana na majanga, yani kutana na watoto wa South Africa makaradi wale.
Yeah.
Dogo Gaucho.
Ya, wadogo mutagaucho.